Kwa mara nyingine tena, wandugu wapenzi Wakongomani, wandugu wazalendo, jambo tena, jambo na salamu sana kwenu. Wandugu wapenzi, kadiri siku zinazidi kusonga mbele na ndivyo hali ya nchi yetu inazidi kuharibika. Tunashukuru sana wazalendo waliojitolea kupigania nchi yetu na tunasema asante sana na Mungu awalinde. Tuna taarifa tulizopata kutoka Baraka ya kwamba kuna baadhi ya watu wameamua mpaka kutembea uchi. Wanawake watatu na mwanamume mmoja wametembea uchi, kina kwamba wamepata ujumbe kutoka kwa Mungu au kwa mababu ya kwamba wamfikishie jemadari William Yakutumba ujumbe huo wa kusema wameamua, wala Mungu amemteua bwana jemadari William Amuri Yakutumba kuchukua uongozi wa Kongo, wa nchi ya Kongo, kulingana na mateso tunayoyapata. Wandugu wapenzi, hali hiyo imeleta kasheshe, imeleta hali isiyoeleweka, sababu kitendo kilichofanyika ni tofauti na mila na desturi zetu, zaidi sana wa Afrika kwa ujumla na Wabembe. Mambo kama hayo ya kutembea uchi katika mila zetu haimo. Lakini kitu ambacho nitapenda kuambia watu, wandugu wapenzi, sisi tumeumbwa ni viumbe, tunajiita viumbe vya Mungu. Tuna akili. Mungu ametupea akili ya kujua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Lakini katika akili hiyo tulio nayo wala mizamu hiyo mwanadamu anaweza akafanya kila kitu, si tu mazuri, mabaya pia ni sehemu ingine ya maisha yetu. Kwa hiyo ningelipenda tu watu waelewe ya kwamba yote hayo ni mambo yako mbele ya binadamu. Binadamu ataweza fanya kitu kibaya na binadamu ataweza kufanya kitu kizuri. Hakuna ambaye anaweza epukika. Kila mtu hapa duniani anafanya mabaya na kila mtu anafanya mazuri. Na kama vitendo hivyo vimeonekana, basi tuvielewe kama vilivyo. Maana yake tukiingia katika elimu ya anthropology, binadamu akili zake huwa zinatafuta jibu mahali popote. Maana yake binadamu hataki kushindwa na lolote. Maana yake hakuna kitu binadamu kinaweza kumshinda tofauti na kifo. Vitu vingine vyote huwa binadamu anavitafutia majibu, na hiyo pia ilikuwa ni jibu katika swali hao wandugu waliotafuta. Wamesema ya kwamba wameonyeshwa wampelekee mheshimiwa jemadari ujumbe huo wa kwamba ameteuliwa awe kiongozi wa Kongo. Hiyo ni kulingana na mabaya Kongo inayopitia. Maana yake wametaka tu kuleta ujumbe ya kwamba hakuna mtu mwingine kwa sasa ambaye anaweza chukua hiyo Kongo tofauti na jemadari. Maana yake wazalendo kwa ujumla ndio watetezi wa Kongo, na hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, ujumbe wao ni kweli. Kongo mzima hakuna mwingine mtu anayeweza kuaminiwa kwa sasa tofauti na wazalendo. Na kama wamefika kutembea uchi, maana yake ni hiyo ndio njia waliona pengine wafikishe hiyo ujumbe kwa namna hiyo. Lakini wandugu wapenzi, tusilaumu vitendo kama hivyo, vimewahi kufanyika, lakini si nchi zetu za Kiafrika. Ni nchi nadhani ni Filipini. Filipini, rais aliyekuwa madarakani wakati uliopita alionyesha sana kutokujali raia. Ni kama hivi hivi Tshisekedi anafanya. Huyo rais alionyesha kutokujali raia. Raia ilipiga kelele, ilipiga yowe, ililalamika, wapi mambo hayakubadilika. Mpaka ilifika raia ikaanza fanya maandamano. Mwishowe watu walivua manguo, wanawake wakavua manguo wakaenda mpaka kuikulu. Basi hiyo ilileta aibu, ilileta aibu na ililazimisha mpaka rais kujiuzulu. Hiyo ilikuwa manake ni jibu mojawapo. Basi hii maneno sisi tunaiongea kila mara ya kwamba William Amuri Yakutumba ni kama Mungu amekuchagua wewe, Mungu yuko ndani mwako. Na tuko tunasema kila mara ya kwamba wazalendo ni nyinyi ndio tegemeo la mwisho. Tuko tunaongea hiyo, tunayaongea kwa kinywa, Lakini angalieni sasa mpaka vitendo kama hivyo vinafanyika. Maana yake hao wanataka kusisitiza na kuambia bwana Jemadari William Yakutumba na wazalendo wote kwa jumla ya kwamba ni wakati huu, ni wakati tusiikalie kupigania wengine. Sisi wenyewe tunaweza kupigana na tunaokoa nchi yetu. Tusipigane pale eti tupigane alafu tupeane hiyo nchi tena kwa watu wengine watutawale. Hapana. Basi wandugu wapenzi, nilipenda kuanzia hapo. Kila mara tunaongea ya kwamba Felix Tshisekedi hatusaidie, na kweli hatusaidie. Leo hapa tutaona mambo kwanza ambayo Tshisekedi anafanya. Hizi wandugu wapenzi ni matrahison. Hizi ni matrahison. Hizi ni matrahison. Vitendo Kongo inafanyiwa dhidi ya nchi zingine, lakini serikali haifanyi lolote, wala presida mwenyewe Felix Tshisekedi aliyechaguliwa hafanyi lolote. Hafanyi lolote kabisa. Watu wanapiga kelele, badilisha hao maskari, Felix hawezi. Najua kila mtu anajua chef d'état major kwa leo anaitwa Jules Banza Mwilambwe, ndio chef d'état major wa vikosi vya Kongo. Lakini wandugu wapenzi, tunajua mtu mwenye iko chini yake, mwenye iko charge na logistique na charge na maoperation yote ya Kongo, tunamjua Ni Obedi Rwabasira Munyarwanda. Obedi Rwabasira njo adjoint wa charge wa Jules Banza Mwilambwe. Na huyu Obedi Rwabasira njo iko charge na logistique, njo iko charge na opération, ni chef d'état-major adjoint chargé des opérations. Sasa kama wandugu wapenzi, huyu Tshisekedi iko anaenda na nome wa Wanyarwanda, kweli kweli mnafikiria hiyo vita tutaipigana? Na ndio maana tuko tunasema kila mara, yawezekana aje Felix Tshisekedi anome Banyarwanda? Munyarwanda ndio iko charge na logistique, Munyarwanda ndio iko charge na maoperation. Kweli vitapigana hiyo vita? Na ndio maana tuangalie vilitoka Bunagana viko leo hapo Kamanyola. Kweli kweli tutapata nguvu za kuwatoa kuanzia Kamanyola mpaka Bunagana? Na wao ndio wako logistique, wao ndio wako charge na maoperation. Kweli kweli hiyo vita tutaipigana? Na ndio sababu sisi tuko nasema wazalendo, hizo nguvu Mungu alizotupea za kukingia hiyo eneo yetu, hatutapata nguvu za kukomboa hiyo Kongo mzima. Hapana, hatutapata hizo nguvu. Hatutapata hizo nguvu. Tuungane na zingine nchi. Ni hivi ndio watu wanafanya. Felix kama iko ananome hapa Banyarwanda ni juu ya maendeleo yake, yeye anajua. Anajua kitu gani anachofanya. Sasa tusiende tunaingia ingia kama samaki kwenye mitego, kama kwenye nyavu. Tusiingie kama samaki kwenye nyavu. Tuangalie, tuko wanadamu, tuko watu, tumepewa akili na maarifa na Mungu. Tuko na vita na Rwanda ni miaka na miaka. Hata kabla Felix hajakuja alijua ni vita vya Wanyarwanda. Namna gani wewe unaweza nome tena Banyarwanda njo bawe charge na maoperation? Masunzu njo iko charge na maoperation Est. Huyu nani Obedi njo iko charge na maoperation Kongo mzima. Sasa siku gani atawatumia mabunduki hapo Uvira? Mutazipata kweli? Na ndio sababu Bitakwira amekuja mikono tupu. Aliwaletea tu chakula, chakula ndio mtakula sawa, okay, ni vizuri. Sasa mtapigana nini? Hiyo unga njo itageuka masasi ya kupigana nayo. Hazitakuja hizo munition, hizo hazitakuja, sababu ni wao njo wanaikalia hiyo, na Felix anafanya hivyo, anajua. Sasa wandugu wapenzi, tutaenda mpaka wapi kumsemea Felix? Tutaenda mpaka wapi? Tumeona hapa hapa hivi hapa tu huu mtoto wa Museveni Muhoozi jinsi iko anasema anamenase ule nani gouverneur militaire wa Ituri nani Luboya Kashama, ndugu yake ya Felix pia, anasema ya kwamba M23 ikiwa haikukamata Kisangani, yeye ataingia haraka na kukamata Kisangani, na ule Luboya Kashama akutaniwa na janda atakuja kumuua. Gouverneur militaire, manake gouverneur ni kama representant wa president. Hapana hata president kusema neno, hapana hata gouvernement ya Kongo kusema neno. Unaona, hapana hata neno kusemekana kwa upande wa Kongo. Hakuna hata ministre moja wa kusema. M23 kusema tunasema tunajiretirer na Walikale moja kwa moja. Gouvernement ya Kinshasa inasema tunakamata acte kwa hiyo maneno ya M23. Wandugu wapenzi, hizi si ni trahison, hizi ni trahison. Nchi ambayo iko na rais na rais iko hapo anasikia hiyo yote maneno. Wandugu wapenzi, Hizi ni trahison zenye Felix anatufanyia. Hapa hakuna kitu Felix atafanya. Tulisema le 24 mwezi wa tatu Felix alikuwa Uganda. Mtoto wa Museveni anatuagresse, anamenace atakuja kunyang'anya nchi, na rais anaenda Uganda, wanaenda ongea juu ya mambo ya petrol na wazidi kuimarisha marelation zao. Ni kusema hakuna kitu. Hata watu wanapiga kelele kuhusu Uganda. Uganda c'est un pays agresseur. Felix wa raia wote wanaona hivyo, sauf Felix na gouvernement yake ndio waone hivyo. Wandugu wapenzi, huyu ndio mtu tuliyechagua aseme atatusemea, na ndio sababu sisi hatutachoka, tutakuja hapa kila siku kudenonse hivi. Maana yake wazalendo, tusitegemee kitu kutoka Kinshasa, tusitegemee wale ambao hawajui hii vita gisi inavyopiganwa, ndio wanaweza kutegemea, lakini wale ambao wanaona, wana macho mbili ya kuona, hawawezi tegemea lolote. Hakuna lolote Felix atafanya, hakuna lolote Felix atafanya. Kulikuwa emissaire moja wa Trump alikuwa anatumwa Kinshasa, na yeye alitembea maziwa makuu, alifika Kinshasa, akafika Uganda, Burundi, akafika pia na Rwanda. Mnajua ripoti ameenda kutoa huko. Amesema ya kwamba kwanza wakati aliingia Kongo, ripoti alitoa kuhusu Kongo, viongozi wa Kongo wote wako corruptible, wako corrompu, wote wako pale, ni serikali ya bamwizi, na Kongo haina uwezo wa kurekipere zile parti zimeshachukuliwa na M23. Ndio ripoti ameenda kutoa Marekani. Kongo haina hiyo uwezo. Mwishowe alitembelea Uganda na Rwanda, akafika hata Burundi. Alisema hivi kuhusu Uganda na Rwanda, alisema ni vizuri hizo huo utajiri wa Kongo, hizi zingine nchi zibeneficie, manake Rwanda, Uganda ba beneficie. Na hiyo njo mambo, njo ile ile empire hima hiyo. Hiyo hiyo tulisema hizo objectif katika ile vita songa mbele, ekonomi, uchumi. Unaona? Ni ripoti ya kushangaza kusema kama Kongo haina uwezo wa kurekipere zile eneo alizopoteza. Sasa tunasikia wandugu wapenzi wazalendo. Na sasa ni sisi huku tuko tu nyuma ya Tshisekedi tu, tupigane vita, tuko tunapigana vita vya kugomboa nchi yetu. Achana na nchi yetu. Achana na nchi yetu. Tupiganie hizo zetu eneo, hizo zetu eneo. Na ndio maana tuko nasema tutoe hapa Banyarwanda benye bako Minembwe. Wandugu wapenzi, tukienda kwanza kwa upande wa Minembwe, Tshisekedi anaenda kunome administra. Tshisekedi ndio amefanya Minembwe iwe territoire. Tshisekedi. Hii si trahison kweli, tutaita nini? Au tuitafutie ingine jina? Kuna ingine jina tunaweza kuita. Hii si trahison yenye rais iko anafanya. Hapana. Watu kama wana akili wanakuwa wanakaa chini na wanafikiria, wanaona, wanaangalia ni nini majibu ya kutatua matatizo. Tuangalie kwanza, tuangalie. Najua tunampenda Felix, sisi wote tunampenda, lakini tuangalie mambo anayotufanyia. Hizi ni trahison. Hivi vita hatuwezi viweza, hatuwezi viweza kwa hii namna, hatuwezi viweza. Hatuwezi viweza. Huku wazalendo, oh, muko wazalendo, msimamie nchi yenu, mupiganie nchi yenu. Mtapigana mikono mitupu. Kwa nini yeye hawezi nome kwanza mtu mmoja mzalendo amutie pale ku logistique, anaenda tia Munyarwanda? Na ni huyo tu, wako wengi wa Masunzu. Sasa hiyo vita itapiganwa aje? Tuliona sie bote hapa Masunzu kuingia tu, Goma inaanguka, Bukavu inaanguka, njoo hapo bako Kisangani. Na huyo mtu hawezi kutoshewa, aseme huyo atumike vizuri atoshewe. Hakuna hivyo. Ni kusema akisaini Munyarwanda kwa pale anasaini. Manake ni ile plan ya mpira hima, wa ndugu wapenzi. Na ndio maana niliwaambia hizi plan ine, plan za kwanza ine za shaba za vita ya Songa Mbele zimekwisha kutimilika. Kunabakia plan moja ya kukonfirme empire, watangaze ni nchi. Na ndio kwenye tuko kwa sasa. Na ndio sababu Marekani ataingia. Ndio sababu Marekani ataingia. Wandugu wapenzi, mambo yako juu, siasa iko juu. Na ndio maana viongozi wetu wa wazalendo tufungue macho. Tufungue macho. Tshisekedi ni silence radio. General Muhoozi wa chef d'état-major wa armée ougandaise kutoa madéclaration, na kwetu kimya, Kongo kimya. Hakuna hata general moja wa kuongea, hakuna hata ministre moja wa kuongea, hakuna hata député moja wa kuongea. President hawezi ongea, premier ministre hawezi sema kitu. Hiyo ni nchi, hiyo ni nchi. Hiyo ni nchi.
Hata radio hatuna, hata radio moja inaweza kuongea, maradio ma RTNC hakuna vyenye ni mahabari tu, mapublicité vya nini, miziki vingine, njo basi tu. Nchi ambayo iko embrasée kwa hiyo wakati hivi ya vita, hakuna radio ya nchi kutoa mahabari. Sasa hii ni nchi, tuko na nchi kweli? Na hivi tunajiita tuko na nchi? Hapana, wandugu wapenzi, Hapana. Hapana, hapana. Na ndio maana kama tunaona Marekani inasimama, maana yake Rwanda na Uganda balijiimpose, banasema hivi: kama Kongo atasaini, atasinye maaccords, zile accords za ba Amerika kuingia za maminerais, ba exploiter minerais, inapasha Rwanda na Uganda na ebo bawe pale bawakilishwe, baone hivyo hizo accord jinsi zitasainiwa. Sasa mnaona hiyo nchi, eh? Mnaona hiyo nchi, na tuko na baraisi serikali yetu haitaki kuambia lolote, na ndio maana wandugu wapenzi, tuko tunakuja kupitia angalau hizi audio ili tuwe tunainforme watu wa ndugu, Wawe wanajua angalau kidogo yale ambayo yanaendelea kuhusu nchi yetu, sababu tunajua nyumbani kwetu hakuna vifaa vingi vyenye vitawasaidia kujua kwa haraka hali za Kinshasa. Mambo yako vurugeni, ni potopoto, ni kama matope, unaona. Na ndio maana Bagenda kabisa, ule Bagenda alisemaka ya kwamba le Congo est malade de ses hommes. Le Congo est malade de ses hommes. Manake Wakongomani ndio wanakufa akili mpaka zinakufa mwisho zinaoza. Hata uwezo wa serikali hausikiliki. Kitu kingine ni kuhusu société civile. Société civile zote Sud Kivu, Nord Kivu. Hapa wakati mwezi wa 12, wakati tulisikia Tshisekedi anataka kubadilisha katiba, tumepata vibarua vingi sana ambavyo tumeona vya masociété civile kukataa hiyo mambo. Lakini kwa sasa hivi niko najiuliza société civile ziko wapi ambazo zinaweza kusema azione hii hali, azione société civile, azione hii hali, azione, eh? Tuko hapa hivi tu tunangoja, tunakunja tu mikono, Kisangani nayo inyanganywe, na hapo hapo tu na tunapiga tu kelele, oh Tshisekedi notre président. Hivi tunangoja nini wandugu wapenzi? Tunangoja nini kujimobilize? Hii serikali itoke, tuitoshe. Sisi ndio tumeitia, sisi ndio tumewachagua hawa watu, na sisi ndio tuna uwezo wa kuwatoa, wa kuwarusha wote. Watu wafanye maandamano, si tu maandamano ku M23 na ku serikali yetu, bako ba complice. Hii serikali inajua yote mambo, inajua. Hii serikali ndio inatupiga, huwa ndio naongea kila mara, ni serikali yetu ndio inatupiga. Tunangoja wapi mpaka nchi yote inyang'anywe ndio tutafanya nini? Société civile muko wapi? Ba étudiant bo, ba étudiant balishaka na wakati wa Mobutu kweli. Nikusema tokea wakati wa Kabila hatusikiaki tena ile nguvu wa étudiant walikuwa nayo. Muko wapi les étudiants, les professeurs des universités, muko wapi? Les sociétés civiles muko wapi? Muko wapi? Mnangoja mpaka nchi ifike ianguke, mpaka wapi kuanguke ndio mtaanza sasa maandamano wapi? Ni hivyo sisi hatujuake kuanticiper kitu. Kiukweli kabisa hii serikali ingelirushwa na Tshisekedi atoke, atusaidie kitu. Atusaidie kitu. Kama tungelikuwa na walidere kabisa wenye wako nguvu na M23 na Tshisekedi bote ni kurusha pembe nje, bote kurusha nje kabisa, ni kurusha nje. Hapa tusaidie lolote. Wandugu wapenzi, ndio hivyo dunia huwa inakuwaka. Tutoe boga, hakuna mtu atatupigania. Hakuna mtu atatupigania. Na hii serikali inapaswa irushwe, itoshwe, haitufaidie lolote lile. Basi asante wandugu wapenzi, ni hapo ndio naishia kwa siku ya leo. Huyu Muhoozi alijaribu kuambia Kenya hii matamshi yenye anatuambia kila siku kila mara. Kenya alireagir. Kenya ilikuwa karibu apigane na Uganda. Lakini kwetu tunajiuliza ni nini sana. Na hii yote tunaelewa ni sababu Felix iko na relation mzuri sana na Museveni. Felix awe hata tuseme aje vya Uganda hawezi sikia. Si Uganda na Rwanda walipiganaka wakati wa Songa Mbele, wakati wa Songa Mbele walikuja pigania tena Kisangani hapa. Si maneno yalienda mpaka kuma tribunaux internationaux, wakakata wakaamua Uganda na atulipe pesa. Unajua ni ngapi alilipaka na ziko wapi? Tshisekedi akakuja pale akakata zile pesa akasamea zimoja. Unaona, ni kusema bako na ma relations étroites Hata tuuawe namna gani, huyo Felix hata tusemea. Si Goma tuko tunaona na Bukavu tunaona anafanya nini? Kama kungelikuwa mipango kweli ya kugomboa nchi, tungelifika mwizi hatua. Jibu hakuna. Burundi iko hapo kama shaka tuma vifaa kama hapo Uvira. Uvira watakaa tu maaskari wanakaa tu mwingine wanafanya nini? Utasikia maaskari wanaenda Kalemi. Kalemi ndio kuko vita. Kalemi kuko vita. Vita wanaacha viko Bukavu wanapeleka maaskari Kalemi. Hizo ni strategie. Kweli tunaona hizo ni strategie. Hatuoni mbele kabisa, hatuoni kama hii ni michezo. Na tumesema charge wa logistique ni Munyarwanda na mwenye kumunome ni Tshisekedi. Unaona? Sasa hiyo vita tutampigania huyo mtu aje. Tukimpigania kweli kweli ile koze yetu yenyewe tuko tunapigania, tunafikiria tutafikia malengo? Hakuna. Na bibi yake ni Munyarwanda. Tutafikia malengo? Hakuna. Itakuwa hivyo tu na mwisho tunachoka, tunaisha na tunasaulika tu. Sababu vitu huwa vinasaulika tu. Bunagana ilikamatwa ni kama miaka 3 tuishaka saulika vile tu. Unaona? Goma hiyo nayo hivyo hivyo tunasaulika hivyo tu, na Bukavu hivyo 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 tu, tasaulika tu. Tasaulika. Na ndio maana tunaomba sana wazalendo, tunawalilia, tunawasihi. Tunawasihi nyinyi njo espoir ya mwisho, nyinyi njo rempart ya mwisho. Mkifatana na mambo ya gouvernement eti rade tumejiunga na rade, hamutafanya hata chochote kile. Na ile jina yote ya uzalendo itaisha. Vile siku zinaenda na njoo gisi mambo yanaenda yanabadilika. Itakuwa mungoje sasa, oh okay, hivi sasa wanaenda kutakuwa marenyo zingine, kwa hiyo wazalendo mungoje. Na njoo hivyo tu anawamwazire hapo na mambo yanaisha na siku zinaenda na watu wanaenda wanazoea na hali inaisha. Wenye kukamata wanakamata na muta watoa pale na wanajirenforcer zaidi. Sasa hii haiko vita. Haiko vita hii yenye Felix anapigana, haiko vita na hawezi ganye. Hakuna sura ya kuonyesha kama atagomboa hiyo mingine, hakuna. Basi ni hapo ndio tumeishia. Bye bye.